Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza.
Mzuri.
Safi. Karibu ana meza magazeti kama hivi. Magazeti, unadhani kwa nini magazeti yamepambwa sana na habari za Yanga Yanga Yanga?
Sababu Yanga si ndio wananchi, afu Yanga ndio kila kitu.
Kila kitu kivipi?
Yanga ndio timu ya kwanza na ndio inaongoza ligi na ni timu ambayo imeshachukua kombe mara 28. Kwa maana hiyo sisi bado tunajiamini na kwamba mwaka huu pia tunachukua.
Uliangalia mpira jana?
Tumeangalia tena vizuri sana na wamenifurahisha sana kwa matokeo yale ambayo wameyafanya wananchi.
Uliuonaje mpira?
Mpira ulikuwa mzuri, sisi tuliwaacha wacheze Azam. Lakini tulikuwa tunajua kwamba sisi tunachotaka ni pointi 3 na kweli tumeweza kuzipata.
Sopu, umemuona Sopu?
Sopu ni mchezaji wa kawaida tu, ila unajua mchezaji mdogo kuna siku anakuwa na bahati, lakini hana uwezo wa kusema labda atachukua pointi 3 mbele yetu sisi. Sisi tuna uwezo bwana.
Lakini mwisho wa siku anasema oh, Diarra sijui mbabe wake Sopu.
Unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Katika mpira bahati ipo. Sisi Sopu hatumuogopi. Wewe mwenyewe umeona fainali alifanya nini, lakini mwisho wa picha kateleza kaangukia pua. Na jana hivyo hivyo kacheza alichokifanya na katoka pale pointi 3 umechukua na maumivu kayapata. Kaumia msuli na kaumia pia kwa kukosa pointi 3. Sasa hapo tena kuna nini?
Mchezaji gani jana alikuvutia zaidi?
Pale mimi mchezaji aliyenivutia pale alivyofanya kwanza mabadiliko pale Profesa Nabi kumuingiza pale Faridi Musa. Yaani uwezo aliofanya yule pale pale ndio nikaamini ndio Yanga tunayoitaka sisi. Umeelewa? Ndio hivyo.
Kwa hiyo kuna utofauti gani kati ya Nabi na makocha wengine wa ligi kuu?
Yule ana experience. Tunavyozungumza experience kwamba anajua nikimtoa mchezaji huyu nikimuingiza huyu atafanya matokeo. Na ndio mara nyingi sana katika wachezaji, katika makocha wa kibongo, yule kila akibadilisha mfumo matokeo yanakuwa mazuri.
Kwa hiyo makocha wengi wanafeli kwenye substitution.
Wala wanakosea wachezaji wengi, yaani makocha wengi wanakosea katika kufanya hesabu zao. Na ndio maana pale unakuta hata yule Kally Ongala alivyoingiza wale wachezaji wake baada ya kufanya mabadiliko hakuna kitu kilichotokea. Ndio kwanza mpira ukawa mbovu kwao.
Kwa hiyo unaambia nini mashabiki wa Azam mara baada ya mchezo wa jana?
Bado wajiandae sana na wanavyofanya pia usajili wasikurupuke. Wasiangalie timu fulani wanafanya hivi na sisi tufanye hivi. Watulie au waje kuchukua mawazo kutoka kwetu sisi wananchi.
Azam wao.
Azam wao.
Sinasikia za chini chini wanataka mchukue Feitoto.
Wale wamekosea taratibu. Unavyotaka mchezaji lazima kwanza uje kuonana na viongozi, sio unaanza kuongea na mchezaji sisi tunakuahidi hiki. Kwa hiyo wale walijua kwamba pesa ndio inacheza, kumbe anayecheza ni wachezaji.
Ndio.
Na ndio maana Feitoto siko kuonyesha jeuri hatukumweka pale kwenye hesabu zetu na tumefanya vizuri. Kwamba sisi tuna wachezaji wengi pale. Hatumtegemei mchezaji mmoja.
Kwa hiyo kwa maana hiyo mnamaanisha kwamba Faisal Yanga ni kubwa kuliko Faisal.
Hiyo kwa mchezaji yoyote mpaka kiongozi mwenyewe ni mdogo kwa ile klabu.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.